60 years old jo, ilipatikana ikifanya mapenzi na umbwa jo.
Yeah.
Ish, doggy style.
Afu iraya jo, jina ni inaitwa Frederick Makarios. Why can you use Frederick was enough.
Ay, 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 ay. Ah, fuck off.
Hatujaisema we've been attracted to animals.
So no, we're just saying like everything turns you on.
No. Okay. Yeah.
Everything.
Mm.
Unaweza angalia hata shape ya apple.
Mm.
Anything yenye unaona iko like you just want to poke holes into things.
Mm. Mm.
You know.
Yeah, Rapcha sikia jo.
Eh?
Si animals peke yake, hata fruits.
Eh, mpaka fruits jo.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Iko Nini.
Iko Nini.
And
Yeah, na reason tumeanza na Iko Nini hatujasema ni the weekend update ni juu hii si a weekend update. Hii tu ni show fulani tumeamua kuifanya cause on the day we are recording this, the next day tuna travel.
yeah.
Mi na ira inaitwa Ian, tunaishia masai za coast hivi kubarizi. Nikisema kubarizi,
Mm-hmm. You guy ni kupunga hewa, you guy.
kupunga hewa.
Mm.
Kupunga hewa si karibu na bahari jo. Kupunga hewa ni huko hivyo kwa nini? Kwa forest.
Kwa?
Kwa forest mahali kuna hewa.
Yeah.
Kubarizi ndio jina you guy.
Okay, you guy anajua.
Mwalimu Mbega you guy nilikuwa namsikiza.
Eh.
Wajua hii raya haikusoma Kiswahili na radio. Si tulikuwa tunawekewa radio hapo.
Yeah.
Tunaambiwa wanafunzi, vitabu viko tayari.
Oh. Mm.
Sisi ni kituo cha KIE. Nakumbuka kila kitu.
Yeah, nakumbukaga hizo siku. Yeah.
Yeah. Lakini mi
Yeah, this is good.
Eh?
nilisomeshwa Kiswahili na Kisaperi.
Mm. Oh.
Mm.
Omothe.
Eh.
Leo. Omothe.
Yeah, bas.
Leo.
Yes. Now most of my classmates when you're watch you, they will nini with you.
Roshio. Yeah.
Hata Kingoso you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So tuka decide since hii hatuwezi do the weekend update because we don't have enough news material
Mm.
Yeah.
to work with. We decided, what about talking about something like a letter to my 20-year-old self? Like if you could talk to your 20-year-old self, what would you tell him?
Mm-hmm.
And I think tukifikaga 20, the first thing inafanyikaga ni kufall in love. Una fall in love rahisi because you're idle. Alafu inasemekanaga an idle mind is the devil's workshop.
Yeah. Mm, mm.
So mi nishaiwaambiaga nikiwa kwa ule umri wa miaka 19
Mm.
Mm-hmm.
nilikuwa najulikana kuchezea sehemu nyeti yangu.
Mm.
Mara 19.
Nilikuwa
Mm.
nikijipata peke yangu, nilikuwa najiguzaguza. Naguzaguza mpaka rungu inatoa wazungu.
Mm. Mm.
Yuko anajuaga hivyo je?
Eh?
Yeah, Raza TZ.
Ay, ay, ay. Ama povu.
Eh.
Yeah.
Zinaliaga hivyo?
Raza TZ uitaga nini wazungu jo?
Eh.
Yeah.
Unajuaga?
Oh.
Yeah, mjui?
Wanaita
Zi jo, zi.
You guy jo,
wazungu kwa nini you guy?
Zi,
Ni Kiswahili sanifu
cheza jo. Si ni Juni White?
zi.
ama ni sheng ya kwao?
Juni White jo.
Oh.
So shida tu ni si hiyo peke yake jo, hata makamasi matime itwanga wazungu jo.
Mm.
Ai, you guy, sasa kama ni hivyo.
Yeah, but lakini jo, wacha ni nini jo, wacha nitafute hii. Rapcha wewe ndio unakuwaga msa wa kusikiza hizi ngoma za TZ. Jo, hujaisikianga Baikoko?
Mm. Sijawai.
Baikoko ya nani jo? Mbosso. Hiyo raya jo semanga utaita wazungu.
Mm.
Hujaisikiaga hiyo jo?
Yeah.
Yeah.
Sijasikiaga hiyo. Maybe nilisikia lakini sikujua maana yake you guy.
Yeah.
Inakuwaga hiyo jo.
Mm.
Sijui kwa nini kitu iconnect kwa internet. But sasa
Mm.
Mm.
ile time bado natafuta hiyo lyrics, you guys love any advice you'd give to your 20-year-old self?
Mm. You guy, love inaweza kuumiza lakini usichukue personal.
Mm.
Because ukiwa 20 year old na uko mahali kama Mathare. Acha nipatiane tu because Kenya yote imesota.
Yeah.
So acha nipatiane na mahali penye mimi nilikuwa nimesotea. Unajua kila mtu kuna kule alikuwa amesotea.
Yeah.
So mkiwa Mathare na uko na dem uko 20 year old, you guys see love. Hiyo ni friends with benefits. Mm. Anything can happen at any time.
Eh.
Raia inaweza kuja kutembea Mathare from Karen. You guys ujipate uko single. Na dem unajua anakuambia tu live.
Mm.
Hey, anatoa benefits anakuambia let's be friends.
Hey.
Mm.
Yeah.
Yeah, you guys see. Without the benefits, nah.
Yeah.
Yeah.
Hey, you guy inakuwa ni machungu.
Mm.
Mm.
Now you're talking like you went through it, you get.
You
Kwani
Yeah, like
guy, nimekapitia.
ulikapitia?
Nimekapitia you guy.
What happened?
Jina ntalibana la huyu kidosho.
Yeah.
to protect the innocent.
Yeah.
Eh, yaweza kuwa ni bibi ya mtu.
No, but she's not innocent. Say innocent hapa.
Ah, saizi ni bibi ya mtu. You guy unajua dem yote alikuwa dem siku zetu.
Sasa ni bibi ya mtu. Eh? Mm.
Mm.
Saizi most probably ni wife wa raya fulani si ya kawaida.
Mm. Eh,
Yeah.
Mm.
sasa ni wife ya fulani. You guy, huyu dem ndio dem aliacha.
Nikashika manyonyo vizuri for the first time.
Aya, aye.
You get.
Unajua hao wengine, you guy, ilikuwa ni zile za anavuruta nini kabra, ah, wacha kuniumiza.
Ulikuwa unashika machungu.
So naguza kama titi, you guy, sideways, you guy. You guy wewe aliniambia, "Touch them, you guy."
Have fun.
Eh.
You guy, niko 20 year old, you guy, nafinya nikaa over you.
You guy, najua hiyo feeling.
Unajua hiyo feeling?
Yeah, siku za kwanza.
Unajua you guy, ukiwa miaka mbao and then ule shore mwenye hata hii
Ah,
Inacheza jo.
eh?
Yeah.
You guy, kabra kaliyekwa chini.
Yeah, kambua chezea.
You guy, nikaambua chezea, you guy.
Chezea nyonyo.
Eh, you guy.
ati manyonyo.
Eh.
Yuko alita.
You guy, ulikuwa zile za ule dem ya nipo nyonyo, nipo fiti.
Ah.
Cheki. Nalishwa vitamu.
Eh, you guy, nilikuwa nalishwa vitamu.
Mm.
You guy, niko mwa, mwa, eh.
Eh.
You guy, naambiwa nyonya, you guy, niko ai ai ai. Unajua au mademu wengine nilikuwa nimekatia.
Okay.
You guy, ilikuwa ni a matter of seconds.
Mm.
Nikiguza tu kidogo naambiwa, ah, wacha kunisumbua. So nilikuwa na hiyo feeling natamani ule dem atakuja kubali nimguze matiti, you guy.
Mm. Mm.
Ndafinya hata kama ni 3 hours, you guy.
Okay.
Okay.
Udem
Yeah.
Eh?
alijizatiti.
So
Okay.
Eh.
after hiyo now what happened? Kwani alikuacha kwani?
Eh, huyo dem aliniacha, you guy. Nilikuwa nimemkatia kitu kama miezi 5 hivi.
Yeah.
Na sasa vile nakupatia hiyo story ya matiti ni vile alikuwa ameingia box, you guy.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa nimekatembeza tu once, you guy. Na si ile once ya keraya. Ni ile once ya kitu kama 6-7 seconds, you guy.
Mm.
Naijuaga tu. Kale ka kwanza kale.
Mm.
So kulikuwa na car wash hapo juu. Kuna raya fulani ilikam na Toyota Corolla, you guy. Sitakuja kusahau make ya hiyo gari. Toyota Corolla ya white. Huyo dem alikuwa hapo juu. Hakuwa nini kwa petrol station, alikuwa tu karibu na peti. Hiyo raya kulingana na nduru za kuaminika, because mimi nilikuja kuitwa kwa hao.
Yeah.
Mm.
Ilimuita tu. Ile madam unakaa hapo, you guy akakam. Na akaingia kwa Toyota Corolla. Na nikabaki niko friends with benefits and friends, you guy. Niko single. Na nilikuja kuitwa na raya yangu inaitwa Mboro.
They drove off.
Mm.
Na alikuja kiraya, alikuja, ai, mi dem yangu haiwezi kwa Toyota. Na shindo hii raya inaongea nini? Si unajua ni zile za kiraya.
Mm.
Juu ni ile situation hizo raya zote zinajua dem amewekwa kwa Toyota, mimi tu ndio sijui.
Yeah. Yeah.
So ikisema hivyo raya zingine zinacheka. So nashindwa zinacheka.
Okay.
Jo, you guy ndo akaniambia dem ameenda. You guy alienda Dandora. Nikamwona hiyo weekend.
Yani udem ametoka Mathare ameenda Dandora.
Okay, ni hood to hood.
I mean, hii raya kitu yenye iliniuma ilikuwa ni raya imetoka Ocha. Juu hata haijui Kiswahili.
Eh.
Ilimkatia.
Mimi nakupenda. Tubade you guy na akaishia juu. Anamwambia, yani unaweza nifanyia hivyo? Watu wananicheka umeenda na ile eh?
So vile ulikuja kwa keja ulidu nini?
Eh? You guys, nilienda mpaka huko juu kwa car wash. Nikaita hiyo raya ya car wash, nikamwambia niambie ukweli. Huyo dem ameingia kwa Toyota. You guy akaniambia hata hajaitwa mara mbili. Ameingia kiti ya passenger na akalalisha nyuma. You guy, nikaisha. You guy, na hela ya
Naka.
Eh.
ni dude of nare jo. Ilirudi naye jo.
Mm.
Ilirudi naye kupiga naye raundi. Baba ilikuwa ni raya mzai kunishinda, of course. Ilikuwa kitu kama 29 huko.
Yeah.
Ilikuwa ni raya iko imeenda enda.
Mm.
So ni raya ilikuwa inakata maji. So nilirudi hapo kwa bar, you guy. Dem anakunywa soda hapo, you guy, raya inakunywa hapo.
Mm. Na Mrs. Rapture.
Na nikakubali imeenda hivyo. Na nikakubali imeenda hivyo.
Guy iza.
Na huyo dem aliniambia tu live, aliniambia tu nimuelewe.
Na hawezi jam.
Nikamuelewa.
Unajua ni ile like alikuwa anaona Toyota Corolla, anaona shida Corolla.
Huyo alikuwa shida Corolla, eh?
Toyota Corolla na shida Corolla. Yeah, jua anaona like
Maybe place ulikuwa unataka kumpeleka aliona tu aimake karibu.
Alikuwa anajua ilikuwa ni keja ya mabati.
Mahali ulikuwa unampeleka.
Lakini unajua kitu nashindwa na iraya.
Eh.
So vile ulikimbia ukafika kwa petrol station, ungempata hapo, ungedu? What was the intention?
Mm.
Because mi kile sielewi ni kwa nini utoke kwa hao?
You guy, nilikuwa nataka niende tu nimuulize ni gani hizo.
Profess your love.
Mm.
Nilikuwa nataka niende hapo hata kama ni kneel down jo. Juu nilikuwa huo dem jo nilikuwa nimemtambua.
Mm.
Najua 20 years.
You guy, 20 years alafu jo ndio alikuwa amongst niseme manzi kama wa pili hivi, you guy.
Mm.
Juu nilikuwa kananinukia, you guy.
Mm.
Kalikuwa kananinukia serious. Nilikuwa nakataliwa kukataliwa.
You guy najua. At that age, rejection is your first name. You get.
You guy, I think nakumbuka tanda ya kwanza huyu msee. Nimuuliza kwa nini hujaget Toyota?
Yeah.
Kawing Road ko sawa.
Ah.
That's why you had to go Nissan.
Ah, you guy, hiyo brand jog imenikasi. Kwanza nikiona na iko na hiyo ndai. Alafu tu hiyo accent ya Kisapere. Ah, mademu wananipenda, nikumbusha tu hiyo raha. Niko usiongee hivyo. Unaweka akili yangu mbali. But nilikuja kuelewa dem akipata raiyaa yenye unajua kila dem kuna mahali anataka kuenda. Maybe anataka kumarikana, aishike japoa na ndae.
Yeah.
So dem akipata raiyaa yenye iko hivyo, itabidi umeelewa tu. Mimi nilielewa.
Yeah.
Juu hata kuna raiyaa mob ziliniambia, unajua sasa huo msee huwezi bishana naye. Raiyaa zilianza kuniambia hivyo. Huo msee huwezi bishana naye. Juu alikuwa ashamjenga, sijui alimjenga punch. You guy, unajua hiyo siku punch jo you guy. Ilikuwa ni rent jo.
Hey,
Jo.
Ilikuwa na weight.
alidungwa punch.
Si alimdunga punch jo.
Yeah. Yeah.
Hii ni
Demaka.
Na ni raiyaa pia ingekuwa na punch pia.
punch in like, hii ni punch in the year 2000, eh?
Punch in the year 2000.
You guys na ni raya ungestart war nayo
Wacha tuangalie jo.
Ah, ni hata zi unajua nilipatia tu heshima.
ama alikuwa na punch for both of you?
Nilipatia tu heshima vile niliona hiyo ndai na nikasikia amemdunga punch. Najua dem kalikuwa kamemrarukia mbaya. Hakuwa anataka story yangu. Hakuwa anataka story yangu hata kidogo.
Okay.
Oh, you get
Hakuwa anataka story yangu hata kidogo. Tulianza kubonga naye kitu kama miezi kama 4-5 hivi.
after.
Juu raiyaa pia ilimtoka.
Oh, yeah.
Hiyo raiyaa pia ilimtoka.
After kummanch.
Ilimpunch kama imemtoka juu hiyo punch jo.
You guy unajua hawezi, unajua raya mob inakwaga.
Lakini bado sikumblame. Sikumblame bado juu.
Yeah.
Alikuwa ameona raiyaa ya nguvu so.
Of course.
Okay. You guy, what would you tell your 20-year-old self about love?
Ah, love.
Kusema umetoka tu majuzi, ni raya juzi, but let's hear the bullshit.
Ah, ni raya juzi.
Let's hear the bullshit.
Mi niko na I think by the time nilianza kukua heartbroken, you guy. And nilikuwa nisha learn a lot from you guys. Mi siwezi sema ati wenye walikuwa, maybe I might have ended up treating them worse than, you know, cause mi nilikuwa nachukua like wewe utanitoka tu, like kwa nini uko na 22 year old, sijui uko na nini. Plus mlikuwa mmenipatia mavitisho, like uko unaniambia like huyu mse ukipata dem yote just know hakuna place una you just prefer the bigger man, just prefer.
Yeah.
Kuna hata nilikuwa na get na siwaonyeshi juu, cause you guys mlikuwa mafisi.
Yeah, okay.
Ila yeye naongelea tukio ghetto.
Yes, ndio nashinda.
Yes, that was my 20s. That was my 20s. But yeah, nishaikuwa na fair share of shock. Nakumbuka pia kuna dem alifanya nicheze nikuwe na uhuru wa kuona matiti yake, you guy. Kwanza nakumbuka alishika mkono, you guy, akaniambia
Touch it.
touch it, you guy.
You guy, hakuna kitu bambaga mtu.
Eh?
The first day.
Hakuna kitu bamba mtu kushinda hiyo.
Ukiwa miaka mbao you guy, hiyo ni feeling moja mwenda.
You guy, pia because nakumbukaga pia mi the first time ile jo nilipatiwa nyonyo, you guy.
Hey, mazicho.
Sijaisahau. I remember it like yesterday. Jo ilikuwa kadem fulani jo kamjaka jo. Kalinipatia hizo vitu jo. Mi unajua I'm a late bloomer. Nilikuwa 17 jo.
Look, yeah.
You guy jo.
Are you guys pia mimi nilikuwa around hapo.
Mimi nilikuwa 17.
Nimetoka jo kwa zile short za starehe. You guy.
Eh?
Na tulenge juu ilikuwa deki.
You guys nilikuwa 17 pia, you guy.
Eh?
But sasa udem nilipatana naye the same time, I think the same time.
Yeah.
That was like the following year. After kitu 2 months, you guy. Nilipata kwa date jo. I think nilikuwa nimetumwa field work na ghetto. Nakumbuka hii kulikuwanga na hii Books First restaurant, ndio? Hapa Lifestyle. Yeah, nilimpata tu uko busy going on with a date, you guy, amekunjwa na raya zingine hapo.
Yeah.
Jo. Tuliangaliana na akanilenga. Tuliangalia niko like naonyesha best yangu ameisha.
Shit got enough. Nikiwa kwanza kulia.
Ah, zi, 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 zi.
Yeah. Unaanza zile za R&B za I'll make love to you like you want me to.
You guy, lakini naona you guy kuna ile
And I want you.
unajua vile watu husema unaona na mdomo.
Yeah.
Unakufa ganzi, you guy. Nervous breakdown. Nervous breakdown si roho, you guy.
Yeah.
Unashindwa kutembea. Nakumbuka tu ilifeel roho ni kaa inadunda like quack.
Hapo hivyo inakuanga ni unashtukaga mara ya kwanza, niseme demu wa kwanza, wa pili, lakini ukishafika sasa kwa watatu akichukuliwa na raiyaa ingine hauna noma.
Yeah. Because me, what would I say to my 20-year-old self?
Ingekuwa hiyo like kuna ile kitu moja musemaga, there are times you're going to think you're in love but hauko in love, ni lust.
Yeah, ni last.
Najua. So juu ya lust, every time dem ame break heart yako, enda home, jifungie mlango, nyonga nyonga tumbili kisha nyonga tumbili, ile nitangwa ni PNC, post nut clarity.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Nafanyanga unajua kwa kweli ulikuwa unampenda ama ulikuwa unataka tu kumpatia nyeti.
Mm. Mm.
'Cause kuna tofauti kubwa sana, unajua.
Mm.
So 'cause ili happen like kulikuwa nao ule dem nafikiri umenoki, alafu anakudisappoint, alafu kuna wale dem kunafikiri umemnoki juu amekukazia.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Like kuna madem wale mukaga in hindsight, hii anajua madem kao kaa kuna ule moja ile mbongagaja, the preacher's daughter, eh? Ukitrai kumkompea na vitu zile nilikuwa na getigio time, nakumbuka you guys at some point
Ati vitu ilikuwa like it.
Mm.
Yeah,
Mm.
yeah, you remember
ilikuwa na premium subscription.
nilikuwa na some premium subs, unacheki huo dem najua hakuwa
You guy, tupane majina, you guy.
Eh?
like ni dem akiingia hapa na part of hizo vitu zikuwa hapa, hakuna mtu atakuwa shughuli na yeye, but sikuwa nimeigonga.
Mm.
Sasa niko like, wewe yani wasupu kushinda kwani wewe unipatii?
Mm.
Iko inani confuse sana. So watu wajue hivyo, like just cause dem seems like dem poa, cause haikuwa ati alikuwa kiatu, kwa kiatu alikuwa kasupu in her own way, but sio just cause amekukazia imaanishi dem supu kumshinda atakukazia.
Yeah.
So lazima ujue hizo, like you'll have the most beautiful accepting you and they'll not whatever, and sometimes utafikiria uko in love, kumbe ni ile rejection, ile like ni the thrill of the hunt, inaitangwa hivyo, like ile the thrill of the hunt, ile like udem anakataje, so inakuconfuse, you find yourself thinking about her not cause umemnoki but cause unatry kumdinya, unacheki.
Yeah. Yeah. This is your kill. Yeah. You may kill, you guy. Yeah.
So there is a very big difference between those two. But pia dem akikukataa, there is nothing wrong na yeye kukataa, ni sawa. Dem akikuacha for a richer dude, just go and study the animal kingdom.
Mm.
Yeah.
Madem au try kutafuta the strongest partner, unajua hivyo.
Mm-hmm.
Na sasa strength ya saa hizi haiwezi kuwa judged na muscles, inakuwa judged by financial muscle, not physical muscle, sindio?
Yeah.
Mm.
So once in a while unapata raya iko na physical muscle na financial muscle, alafu apart from financial muscle iko na mzigo wa dhambi muscle.
Mm.
And we call that dude Drake.
In a stretch, you guy, both financially.
Eh?
Yeah. Nacheki. So you can find there's a Drake in your neighborhood na uko unajua jo
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
umeenda kuzusha pale, 'cause that's another thing, Rapture.
Mm.
Try kuimagine hiyo siku ushahepa ukafika kwa petrol station, alafu after kufika petrol station ukaambiwa ameenda naye pale, alafu jo umeenda pale jo umenock mlango jo raya jo iko ndani yake tayari jo inakuuliza like, ah, goja goja nitoke.
Mm. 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 Mm.
Aishi jo.
Nisubiri.
Cheki, aishi.
Eh, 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 eh.
It's going to take time.
Hey, hey, hey. Nauliza haijaisha, kijaisha. Kwa zile za, hey, simemuumiza tumbo.
Eh, eh,
Hiyo siku
Alafu raya ikishamaliza kutoa, kwambia unaweza enda naye hata si
eh,
ayo wapi guy.
lazima hata nimalize.
eh. Eh, eh.
Cheki, pale nimefikisha, da umalize. Ike unacheki like hiyo yako ilikuwa kuchoma.
Ai, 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 eh.
Unaishiaje je ike?
You guy, nakwambia yani nilikuwa naona ni kama na chizi. Unajua nilikuwa mpaka machozi ilikuwa inatoka.
Yeah.
Si ati ni jokes jo. Sina kwambia hizo raya ziliniambia zilikuwa dudes of Nare. Dudes of Nare because walikuwa, first of all walikuwa mabeshte and then walikuwa wanajua udem sijakaa naye. Ndio you guy ndio unajua nilikuwa na hopes jo, ndio kalove kameanza. Niko sasa next time nataka niondoe mpaka nilikuwa naambia hizo raya. Alafu nikasikia ameenda.
Oh, okay.
So nilikuwa nataka niende nimbembeleze kiraya. Ama niambie tu hiyo raya kiroho safi. Nimwambie sina mwingine, please niachie huu.
Alafu yeah.
Wewe uko na Corolla.
Ian, ukitaka kujua pop, the power of pussy.
Eh? Eh.
Hii raya inaitwa Rapture.
Pop culture. Yeah.
Iko imeishi Mathare over 20 years, haijaitokwa na machozi ya poverty, lakini dem you guy, 'cause niko sure hujaili ya poverty.
You guys jaili ya poverty you guys. Hata mvua ikinyesha inyeshe bed. Ilikuwa tu Mungu wewe unatujali.
Showers of blessing.
But dem alifanya ukalia.
Unajua kungekuwa na internet hiyo time. You guys ningekuwa among sisi raia waga zinalia online.
Za mbona umenifanya hivyo? Ningekuwa hizo raya. Nazielewa kabisa. Nikiona raya juu siku hizi naona raya mob zinalia.
Yeah.
Mm.
Naona raya zinalia online mpaka TikTok.
Yeah.
Akitokwa. Ningekuwa amongst hizo raya.
Nilichekira ingine majuzi jo. Nilikuwa nimependa. Amefanikiwa ujinga kwenda huko Unalia nini?
Mm. Mm.
Kwa sasa alafu unajua hii ndio kitu sasa inaniudhi na masculinity
Mm.
Mm.
ya saizi, eh?
Mm.
Masculinity ya saizi iko all over.
Mm.
Mm.
First of all unafaa kuwa tu just a douchebag. Alafu the next inafaa kuwa dem akikudisappoint unahakisha kamera unaenda online kulia.
Mm.
Mm.
Zima kamera, enda nyumbani, nyonga uone ukilala vizuri kabisa.
Mm.
Mm.
Miambia garaya jo, kunyonga jo, usisikize akina Amerix.
Mm.
Mm.
Hizi raha zinakudanganya. Oh, do not, hiyo yenyewe unapata inanyonga ndio ilale.
Mm.
Nyonga ulale,
Yeah.
Mm.
itakusaidia sana. Utaenda utakuwa like chekia, utakuwa umejiambia, okay nataka kwenda live kusema vile ameni disappoint, wacha ninyonge kwanza, unaenda pona.
Mm. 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 Mm.
Ikaingia pale na chapa strokes kadhaa.
Una log off, Joe.
Ukishamwaga unaloga kama lala. Kesho umeanza kutafuta mwingine jo.
Yeah, Joe.
Yeah, tuache hizi maujinga.
Mm.
So Ian, kitu ulishaifanya ya kipumbavu ile unashindwa jo, mbona nilifanya hivi?
Mm.
Pia ulihepesha gari.
Zizi, obviously no. Vitu za pumbavu zenye nishaitry, nishaisema before ni kuchase. Si ati kuchase after nimeachwa. Mi nilikuwa na my own way ya kudeal tu nayo. Of course zinakuuma, of course, si ati unanyonga in peace.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Yeah.
Au nyonge in peace, but of course zinakuasha design fulani like, hey, how could you do this to me?
Yeah.
Kuna but kuchoma kwangu ilikuwa gani before ni get you guy. Kumbuka nishaitembea Ngong Road na maua, you guy. Hauko kulikuwa na nini? Kulikuwa na inaitwaje hii stuff? Kulikuwa na strike ya mabasi.
Yeah. Ukatembea.
You guy, nilitembea you guy. Kutoka wapi? Kutoka Tao hadi area ya Posta. Impala. Mguu. You guy.
Yeah.
Na maua.
Yeah. Na maua.
Mm.
Na maua jo.
Mm.
Yeah.
You guys like catch me dead, man.
Mm. Yeah.
Okay.
Sasa hiyo uko romantic hiyo design.
Yeah,
Oh.
as niko romantic na design zingine.
Yeah.
Saa hii mi na feel like maua ni design. Unajua tulikopi tu culture zenye hatuelewi.
Za walami.
Mm.
Inaitwanga St Valentine. St Valentine alikuwa ni Faransa ama nini.
Yeah.
We had our own way, so mi try kudeputize hizo njia na njia zingine.
Alafu nini, kabla tuendelee jo.
You get haikulast jo.
Mm.
Mm.
Kabla tuendelee jo, acha niwakumbushe jo. Naangalia time hapo pale mbele nikiwaambia jo tu quote Mbosso.
Mm.
Ilikuwa ni ngoma inaitwa Baikoko. Kwa hii ngoma alisema kwenye zipu kuna kirungu, usikamate utaita wazungu.
Baikoko.
Yeah.
Mm.
Kwenye zipu kuna kirungu,
No, sikamate.
Kwenye zipu kuna kirungu.
Okay. They'll come out, eh?
Mm. Mm.
usikamate utaita wazungu.
Mm. Ah, you guy, what is it?
They'll come out.
What is it you guy waga wamenimaliza.
Yeah. Yeah,
Mm.
Mm.
so but saa zingine wewe mwenyewe kama mwanaume kamata kirungu chako wewe mwenyewe, uite wazungu na ulale.
Mm. Mm. Ita koloni, you guy.
Ubaki umelala. 'Cause I feel like nini, hiyo ndio kitu raiyaa za saizi zinaambua that it's hard. Hiyo kuheartbreakiwa, kuachwa na dem.
Mm.
Dem kukuacha ni normal. It's a very normal process in life. The same way wewe unaweza acha dem. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, unaweza kuwa tu na kadem kako chikijo ni kakiatu fulani, lakini umekashikilia juu kana kupatia nyeti.
Mm.
Kwa sababu ukiwa hapo 16, 17, you guy unajua dem hata kuwe kiatu jo.
Mm. Mm.
Mm.
You guy as long as uko na nyeti utakagi kujua.
Mm.
Guy hakunaga kutaka kujua kama wangu juu guy wa kwanza. Guy jo, ilikuwa ni ghetto. Ghetto mentality you guy jo.
Kalikuwa kasupu.
Hmm? Zii, you guys tulikuwa tunatembea hata mguu tupu jo.
Yeah.
Ni ile yani kusota imechapa familia mpaka kumkatia ni kumkatia tu na kusota.
Mm. Mm.
Sasa sasa hakuna kitu kingine tunaweza peana isipokuwa hizi, tupeane tu.
Mm.
You guys tunapeana tu kiraya. Alafu sasa unajua huna keja. You guys unaenda kuomba raya keja.
Uko naenda wapi? Oh, okay.
Raya inakataa jo. Raya inakataa.
Kuzajavaa viatu. So kabla mwingie kwa kitanda mnaosha miguu ama mnadu?
Inabidi. Inabidi. Si nilikuwa around hiyo 16 17.
Ike.
Ni kuchoma kuchoma. Mm.
Unachafuana wachafua hadi keja.
Mm. Mm. Kuchoma.
Yeah.
Ni kuchoma.
Kana patia iraya.
Eh?
Patia iraya keja unapata jo footprints.
A big footprint and a small one.
And a small one.
Uko like, hey. Alafu nakaa unaambiwa, the small one is the girl. Yeah, umekuwa kikanyaga mpaka evolution ikaamua na need kunini.
Eh.
Oh, okay.
Ni serious hivyo, ni serious hivyo juu nakumbuka bado kuna gari ingine ilifanya nikaomba keja free jo.
Mm. Mm.
Niliomba keja alafu ikanikazia jo.
Yeah, oh, okay.
Mm.
You guy jo, tulisumbuana for like 4 hours.
You get your feeling, naijua
Kalia tuzi.
Mm. Mm.
your feeling, yeah.
Alafu hiyo raiyaa inanienjoy, unaniachia keja chafu, shachafua. Hii raiyaa inaniambia nini?
Mm.
Ikajua ile battle ilikuwa hapo ndani, you guy, third world war. You guy unaguza matiti kidogo tena anaruka. Ah, hapana. You guy unashinda hizi.
Alafu you guy, unajua hii story tunabonga, hii ni back in the days.
Mm.
Another thing tunazaambia the 20 year old saizi ni usifanye hivyo.
Mm.
Dem wa saa hizi hakuna zile za kitambo, zile za oh no, oh stop, oh let's do this.
Yeah. Sahi. Mm. Mm. Mm.
Saa hizi unaambia like, hey, is it yes ama no?
Eh, sahii ni noma.
Mm.
Akitaka extra unaambia jo kamiti.
Eh.
Uende una zile raya jo zimevaa kunguru jo.
Eh.
Hey, girl, unajipata umevaa kunguru. Uko zile za nini, ni nini ilikuleta hapa?
Eh.
Ni blunder you guy.
Eh.
Niletwa hapa na ngono. Ikawa kuna mtu takaga kujua what you did.
Eh.
At least nileta hapo na wizi.
Mm.
Raya ziko like uliba nini?
Mm.
Yeah, ukisema kuku unadharauliwa, lakini so hiyo pia watu wasi wajue saa hizi.
Yeah. I think tushaipitia hapo.
Yeah.
Yeah.
Kwa mi kuna nye tushaisumbua naye the whole night. Of course hakunidunga, you guy. Yeah, but
We ndio hukumdunga hivi. Kumbuka kijaka nilikwambia kuchuoyo.
nikuchuoyo.
Yeah, kuchuoyo, eh.
Oh, sikumdunga, you guy. But I tried everything, you guy.
Huko mdunga. Eh.
Njia zangu zote, alikuwa nishatumia joke zangu zote. But alafu unajua kuna place unafika, kwa there like you have to make your intentions known. Unaona? So yeye anakubali akikataa, you guy.
Yeah.
But kitu ilinishtua, niliona amefanya low.
Mate nayo unapewa.
But niko there like I hope you won't come for my ass because we didn't know. Unajua kuwa mtu huyu didn't know ati kuinsist sana.
Yeah.
Saa hii ina change. Saa hii hiyo ni coercion, you guy.
Naitwa coercion. Yeah. You get coercion. Coercion alafu kwanza ikupata, yeah.
Kwa siku hizi hiyo coercion ni crime.
Ikupata place kama nini?
Yeah.
Kwanza place kama States, you get. Hiyo unaweza enda Sing Sing.
Hiyo kusema tu ile
Unaweza enda hizo jela za ajabu.
Ah.
ukisikia we maju.
Acha.
Eh.
Acha acha.
Unachana hiyo story.
We.
Eh.
Ule unajua ule ni hoja demu wa majuu. You get demu wa majuu iko empowered, eh?
Yeah.
So iko empowered enough kukavua tu roho safi.
Eh.
Si lazima hata muitishane.
O, si lazima ukavue.
Yeah.
Mm.
Eh.
Ye mwenyewe ndiye anakuambia nataka kupatia huu mzigo wa dhambi.
Oh.
Yeah.
Ah.
Yeah, yeye ndiye anaita yake mzigo wa dhambi.
Yeye ndiye amue.
You guy unajua hapa Kenya akishasema yes. You guy unakavuaga mpaka na mguu.
Yeah, Kenya tunajuaga si uomba.
Eh.
Tunajuaga hii.
Eh.
Unatry kumconvince. You go unakashikaga.
Yeah.
Akinua rasa. Yes, yes.
Ah.
Akinua rasa unajua, yeah, nakuaga gani? Hivi ndio Benny Hinn alisikia.
Eh. Eh.
Alipopatiwa 100,000 na Pastor Ezekiel.
Eh.
Ezekiel.
Eh.
Hivi ndio alifikiria, unacheki. So,
Ah, yeah.
hiyo feeling jo. Yeah, like, na you like, another thing pia naeza ambia the 20 year olds, eh?
Mm.
There is no better feeling for a man than the time demo in wagarasa jo.
Mm. Hakuna.
Anakuambia jo enjo.
Kahaga juu you guy kakiekwa juu.
Hakuna, you guy.
Alafu unaiteremsha jo.
Hey, you guy maombi.
Yote ukiteremsha,
Mm.
Hakuna.
you guy unakuanga tu nasikia Ruto Museveni.
Mm.
Cheki. Ruto Museveni na Raila walipatana. Watu walikuwa wameshikilia rungu.
Eh.
Pia wewe utapokea rungu. Yeah, kunaga, there is no better feeling in the world.
Eh. Eh. You guy unajua hapo utaki ku make mistake.
Yeah. Mm.
Yeah.
Hata kubonga unakuwa umenyamaza kwanza,
Mm.
Yeah.
kaende kaende yote chini you guy.
Tension, you guy.
Mm.
Mjuka anaweza fika hapo hivi kwa magoti, usikie ah, hebu ngoja kwanza, ni nini sasa nangoja nini?
Ah, hakuna.
Nangoja nini please?
And that's why kila mademu wajuagi.
Rais afufuke.
Alafu cheki kila mademu wengi wajuagi the reason suaga poor at
Hey, eh, eh. Mm.
Mm.
foreplay hiyo time ni jua tuko sure kama ata change mind.
Mm. Mm.
Mm.
Wa kwanza kunanga foreplay.
So wasema kabla a change mind
Yeah.
Mm.
Afadhali niingie nichape strokes kama mbili tatu, then hata kichange mind.
Mm. Mm.
Wacha tu ninyonge tu. Unanyongea tu kwa kona, unamaliza.
Eh.
But you guy, hakunaga feeling better than that, and that's
Mm. Mm.
Mm.
why mukatikaga sana nikiona like a young dude who's mad at girls,
Mm.
Yeah.
because they like some of the most beautiful moments in life yako zitakam tu ukiwa ndethe.
Mm.
You get the best things in life are free, you get?
Mm. Mm. Mm.
Yeah. That's the naked truth.
Yeah, itakam tu ukiwa that's the naked truth you get, like
Ah, hiyo ni kweli. Unajua nini hiyo story umesema hiyo ya kukulia madem nare.
Yeah. Mm.
It makes sense you guy. Juu si kitambo tulikuwa tunajua madem vako zao zinakuanga. Anaweza kuwa anataka vako zako but bado anakuchunguza.
Yeah, anakuchunguza.
So anakukataa kata. Mimi najuaga vako zao ni hivyo you guy.
Yeah.
And then siku moja sasa utajaribu aingie box.
Yeah.
Lakini dude za sahii you guy mara mbili tatu amejitoa. Mm.
You guy, nakumbukaga jo kuna kambukusu fulani jo,
Mm.
Mm.
kale kambukusu nilikuwa nasema alikuwa na get emotional
Mm.
Mm-hmm.
nikikataa kumpatia nyeti jo, kuna time amelia jo.
Mm.
Alafu hiyo ni funny 'cause sijui kama Lois iko nini fan wa gambukusu nakaga kiteta jo, kuna raya mpatiage mzigo wa dhambi.
Yeah, Joe. Empathy fiti.
So you guy, akadem nilikuwa natry kumkatia, so nimetry kumkatia, amekataa, amekataa, nikakam nikaboeka, muboekaga na acha.
Mm.
Siku moja akanitumia text akaniambia like, yani hata huwezi put in the effort tu.
Mm.
Mm.
Hey, gani karudi hapo tu.
Mm.
Huyu dem pia alinifunzaga jo withdrawal jo, you guy.
Mm.
Yeah, mi sikuwa withdrawal dude.
Yeah.
Mm.
Yani alinifundishaga hiyo tabia mbaya.
Yeah.
Mm.
State of emergency.
Yeah.
Mm.
Okay.
So after hapo, so thank you to the Bukusu people.
Mm.
Okay.
But unachiki hizi vitu like yeah, huyo, lakini udem pia jo nakumbuka jo kuna time jo nimetandikwa na stress. Nisha kuna wasi washasikiaga hii story jo.
Mm.
Tandikwa na stress ya media jo. Hapo akaniambia nataka mzigo wa dhambi jo. Nikamwambia jinsi leo siwezi kupatia mzigo
Mm.
Mm.
sababu mimi mwenyewe cheki kazini nimeamua mimi ndio mzigo na nitawekelewa chini, unajua.
Nimpatia.
So ile stress ya job
Ay, ay, ay.
Nataka umlay down.
hakuna vile ningempatia mzigo.
Mm.
Mm. Mm.
Hey, guy, nikaenda kulala.
Mm.
Mm.
Guy jo saa 9 usiku nasikia
Mm.
Mm. Mm.
guy naakisha jo ananiambia you don't even find me attractive anymore.
Mm. Mm.
Hey, hey, hey.
Yeah.
So ukafanya?
You guy, I think nilinini nikambembeleza. Alafu baadaye you guy, baadaye jo unajua pia mzigo waga iko na zofi analia juu yako, amka.
Ukaingia loading zone. Kilio cha haki.
Amka. You guy, nilimpatia, alipokea mzigo you guy.
Ay, ay, ay.
Yeah. You guy, hakuna dem ashailia juu ya mzigo.
Mm. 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 Zii, you guy.
Yeah.
Hey, uko na bahati.
Yeah.
Mi ndio nishailia.
Hey, Joe.
Mm. Aya, usiku wa manane you guy. Naamka, naamua kunifanyia hivyo sinda. Mm. Unalala na nguo juu yangu. You guy, eh.
Alilala na kangodha jo.
Alala na kangoda jo you guy.
Kusema ni true mademu wa ghetto waga bikers je. Nilikuwa nasikia hiyo story.
Mm.
Kuna wale kuja na biker
Biker plus na ngodha you guy.
ku make sure uipati.
Alafu ampiga ile hipster. Ile imemshika vile inafaa.
Mm. Imembana.
Imembana vile inafaa.
Kabla toke kwa hiyo kitu utakubali.
Mm.
Ako nakakumbuka, lakini ako kalikuwa ni kaa kapunk kageto. Because budake alikuwa landlord, so walikuwa wamekafunga kidogo.
Mm.
Kalikuwa kana ni enjoy you guy. Kalikuwa kana ni enjoy mbaya. Tulikuwa tumeenda, nilikuwa nimejipeleka hapo juu kulikuwa na kamatanga. You guy nikaona, hey, udem leo yako usiku. You guy nikakaa kwa matanga mpaka gedha ya saa 4.
Mm. Oh, yeah.
Saa 5 nikasikia watu wanalala hapa. You guy nikaenda nikajiekelea nikijua. You guy kalikam, kakalala tu poa.
Mm.
Kakaniekelea kichwa kwa chest you guy. But kakalia tu wewe ukae ukijua hakuna eni.
Mm. Chest to chest.
Mm.
Okay, pole man.
You guy nikabembeleza tu kitu kama 5 naona light nataka kutokea, naambia huoni light nataka kutokea 6. Light inatokea 6.
No, she had already seen the light.
Kwani Rapcha? Wewe ni vampire?
You guys
Ike.
Nachomeka.
namwambia raya zinaenda kuamka.
Yeah. Mazi, lakini ni vampire pussy. As soon as kuna light ina disappear hivi.
Yeah. Yeah,
Iza. But
And then unajua pia nilikuwa nimetambua vako za ngono kwa giza. Hivyo ndo nilikuwa tumeoneshwa kutoka kitambo.
Mm.
Ngono ni giza totoro you guys.
Yeah.
Hamuonani.
You get, but nafikiria
Juu kuna raya mob sahii ukaziambia zichore nyese.
Mm.
You guys zinatumia mwa Kenya, you guys.
Mm. Mm.
hawajaiona.
Mm.
Ni giza.
Mm.
'Cause unajua hata una time ya.
Mm.
Unajua ni kitu ushajua like how
Mm.
Mahali iko placed.
Mm.
So unajua kuna raya zinasikizanga, alafu unasikia dem amekuingiza ignition like
Mm. Mm. Mm.
Guy.
kuna raya mob zijui, kuna raya mob zenye hata zijaienda hapo down.
Yeah, najua.
Mm.
But unajua pia kitu moja ile like the young dudes wanafaa kulearn hata from ira inaitwa Rapture.
Mm.
Uliachagwa 20 years, over 20 years ago, ukaachwa juu ya Corolla.
Mm. Mm.
You get, you're still here, you're still free. Unajua ingekuwa fala fulani ingekuwa jela saizi.
Mm.
Ingekuwa ile fala ilibebaga axe juu ikatoka sijui Meru ikienda LD.
Yeah. Mm. Mm. Namkumbuka Uchalia.
Kenothia.
Yeah, Kinodhi.
Ungekuwa, lakini juu tunazoeaga hizi vitu, unajuaga dem atakuacha,
Mm. Mm.
Yeah.
dem atanini. Si wote tumetokwa jo. Hata hizi raya ziko zinanichekaga jo. Kuna time kuna kadem nilikuwaga na yeye, time nilikuwa na drive jo ni Vista, Toyota Vista.
Mm. Mm.
Alafu of course huyu dem pia alikuwa I think alikuwa ameninoki pia juu nilikuwa mkubwa pale Ghetto Radio.
Mm.
So kuna siku ashakam nikamwambia jo, nimequit job ya ghetto, whatever, whatever.
Mm.
So nikaanza tu kuchill because of course nilikuwa nimesave up enough, I'd made some few bad investments zilikuwa still out there, so I could pay my bills.
Mm. Mm.
But with time kakaanza kubadilika ile hivi hivi hivi. The next time I think ni nini iya na raha yake inaitwa Chief. Sijui kama mlimwonaga akiwa tawa akidrive BM ama kuzinakungamulika mkuniambia hiyo story jo.
That was, yeah.
Mm.
Niliona mapicha you guy.
Oh, mlimwona ndani ya
Mm.
Yeah, niliona picha you guy.
BMX5 kwa picha.
Gari za kifahari you guy.
Mm.
Hiyo guy ilinitoka jo.
Mm. Mm. Ilikuuma you guy.
Yeah, iliniuma.
Mm.
Yeah.
But am I here? Am I free?
Mm.
Eh?
Hata de mwenyewe akisikia kitu kama hii saizi ndiye anaweza kuwa like, oh shit, they're talking. Kusikuwa yeye atamwambia.
Mm.
Because nili understand that's nature.
Mm.
Dem anaendeaga the strongest partner.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Iko kila pahali jo. Wacheki kuna kwa hata birds.
Na iko na ni allowed by the way.
Mm.
Unajua kuna birds waga zinakatiana hivyo jo.
Mm.
Kuna bird ukatiana, ingine inaendaga inachukuaga kamawe tu.
Mm.
Ni tu pebbles inakaa inaonyesha kadem.
Mm.
Kadem kako like zi haujafika, inakuonyesha ingine mpaka ile time akataka, hey, kuja tu.
Mm.
Saa
Na kuna
Mm.
ichape.
nyeusi yenye hizo pebbles.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hii ingine unajua juu inaendea far.
Wacheki?
Mm.
Ila ingine inakaa vile. Ila ingine ikiendea na kuzanye tu dance.
Unacheki?
Eh.
Yeah. It's a dancing
Mm.
Yeah, it's a dancing competition.
competition. Turaya tuwili hapo hivyo na kama tunazitoka you guy.
Mm.
Mwenye ata win
Oh. Mm.
So ukiachwa,
ndio sawa dem. It's a power thing.
Ukiachwa elewa, ukiachwa elewa.
wewe usema jo, ukiachwa achika. Yeah, ukiachwa
Kiachwa chika.
Ukiachwa elewa. Raya za siku hizi ziko emotional sana. Mpaka nikienda online napata mi dem sijui nini. You guy, we elewa tu. Elewa tu.
Utatokwa.
Utatokwa mbaya. Juu unajua ukiwa mbao, tuseme uko 23 na yako mbao, atakutoka. Juu hakuna mahali mtaenda.
Yeah.
Juu pia wewe ukienda upate do utamtoka.
Hakuna mahali mnaenda. Utamtoka.
Hivyo ndo kuna kuaga.
Yeah.
Unaona dem mwenye ulikuwa naye primo, ati uende ati vile raya zinasemaga ati tulitoka naye high school upate do, you guy, utamtoka tu.
Unamtoka you get. Sasa amezoea thug rock. Sasa uko tu like I have to train you. I have to train you how to live a soft life.
Huwezi mtrain hivi ni.
Ah, zi, zi, zi.
Zi uko zi huyu siwezi. Unaenda unatafuta mwingine wa nini.
Hawezi. Mm. Mm.
So I think hiyo ni one of the things that like our 20-year-old selves ni heartbreaks are normal, si ndio?
Yeah.
Mm.
Hiyo like that's one thing. Alafu pia mi ile kitu mu insistigi ni hiyo kuambia raya, mtu asiwahi kuambia sijui ati oh ukinyonga tumbili utakosa confidence. Hiyo ni ujinga. Mi bila kukwambia nilikuwa na nyonga, ungejua kweli nilikuwa na nyonga.
Mm.
Unacheki, so ni ujinga jo.
Mm. Mm.
So tukitoka hapo jo, you guy, nini tena unaweza sema ikikuja tu, because ulianza life mapema jo.
Mm. Nilianza life mapema you guy.
Ulipata mtoi ukiwa in your 20s.
Ni ya 2023.
Would you advise anyone to get a kid in their 20s, a man?
Z, Z, you guy. Z, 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 Z. Unajua 2002 you guy Moi alitoka. Na mimi nilikuwa pale Uhuru Park. Si ndo tulikuwa among zile raya tulikuwa na matope. Zile za umetuonesha mengi we mzee.
Yeah.
Moi anapiga speech.
Nyayo ziko na matope.
Tunaambiwa na Raila, wacheni aongee.
Chikira.
Tunasema hapana. Peana sword. You guy unajua hiyo time sisi tulikuwa wase wengi sana Uhuru Park. Sababu tulikuwa tunasikia tu hatamu za uongozi zitapeanwa. So unajua tulikuwa
Yeah.
Oh, eti hatamu.
tujuagi hizo nini?
Okay.
Si uongo, tulikuwa tujaiona hatamu.
Instruments.
Sasa ndio vile zililetwa tukaona, oh, kumbe hatamu za uongozi ni sword. Okay.
Yeah.
So 2003 you guy country did change.
Yeah.
Tukaanza kuwa na hope you guy. Nakumbuka hata kuna karao alishikwa Githare sababu ya corruption.
Hiyo nakumbukaga tu.
Citizen arrest. Mbona wewe unakuja kuchukua hongo? Ah, msimchape mpaka raia ziko msimchape.
Kuna system siku hizi.
Kuna sheria inafanya
Kuna mkono wa sheria.
You guy.
That was a lucky one, eh?
Ujia time ya Moi mkono wa sheria ulikuwa umevunjika. Yeah. Yeah.
So you guy, tukaanza kupeana mzigo wa dhambi.
Yeah, mkono tu economy imechange.
Yeah.
Mi nilikuwa naona ai, in 5 years time mi ndakuwa na matatu. Mi sioni vile Kibaki anapeleka nchi. Hey, you guys, because mpaka kwa TV wanasema kuna job opportunities, naona hey.
Eh.
You guy, si nikapeana.
Kibaki akipushi side pia unasukuma hii side ingine.
You guy, mzigo nilipeana, nikapata mtoto.
Eh.
You guy, within 4 years,
Kapata mtoi ndio mzigo kushinda.
you guy, mtu ndiye aligeuka mzigo. Within 4 years ulikuwa back to factory settings, you guy. Na niko na mtoi.
Yeah.
So usipate mtoi ukiwa myang, hiyo ndio advice yangu. Usipate mtoi ukiwa myang.
Okay.
Invest tu kwa CD. Invest kwa condom vile inafaa.
Yeah. 'Cause hiyo times unajua vile unasema jo. Time ya Kibaki uko naangalia dem nawambia like I trust you. Alafu anakuambia do you trust me? Unamuuliza do you trust me? Anasema hey, I trust you. Unaambia there is no need for this other trust. Wewe unaiweka kando. Mnaenda nyama kwa nyama, skin to skin, you
Zile uko poa. Like that's the
Skin to
guys.
fastest.
skin, you guys. Watoto wengi sana walizaliwa hiyo time.
Ile verbal.
2000 and, kama wewe ni boy sahii 2003 najua uko around ni 20 ngapi? 20, si ndio?
21, 2021.
20, ka uko 2021.
21.
Kibaki baby.
Wewe ujue wewe ni Kibaki baby. Ulipatikana ile time kulikuwa na hope.
Yeah.
Hope ilikuwa imeshika you guy. Watu wengi mpaka mabuda, hata ukienda kwa ma3. Ulikuwa unasikia tu watu wakisema Kenya inaenda kuwa kama Singapore. Ipatie miaka 10 uone. You guy.
Yeah.
Yeah.
Okay, vile baro zilianza kuexpandiwa. Mi nakumbukaga wakiexpand Thika Road, you guys. Sikuwa naamini. Lakini barabara zinapanuka kushinda malaya. Hey!
Fun.
Hey, barabara ziko zinapanuka.
Yeah. Ndio hata actually nini, after that huko ma 204, 204, 205 ndio ulianza hizi ma kamweredhos, rorashio.
Yeah.
Hata hazikuwa zina travel far.
Yeah.
Yeah.
Hata walinunua magari.
Unacheki wase wakaanza kubuy hata kladi za nini za events jo. Events ikaget hadi theme. Wamadha wakaanza kwenda tao. Juu most of the wives walikuwa ni housewives.
Yeah.
Like unafanyanga mimi ni housewife. Yeah.
Enyewe vile Moi, vile tuliondoa Moi.
There was a wind of change.
Vile mpaka madem vile tu msee amesema.
Hadi wakaanza kuondoana.
Yeah.
Madem wengi sana walipata hiyo empowerment
Kuondoana na kuondoana hiyo.
Exactly.
time ya Obako. Nakumbuka juu mtu kama, so for example mtu kama Martha Karua alikuwa politician, you guy alikuwa anakajaza.
Alafu access to loans pia. Yeah.
Alikuwa ni wale wa mama wali inspire wa mother sana, madem wadogo.
Yeah.
Wakaingia into politics. Juu madem wengi nakumbuka hiyo time Martha Karua unajua alikuwa woman of fire.
Yeah.
Iron Lady.
Iron lady.
Yeah.
Yeah.
So Obako alifungua vitu mob sana. Mpaka hizi stories za nini women empowerment wanafaa kushukuru huo mzae mbaya.
Siku zake ilikuwa nini? So of course vile Ira amesema jo, kama unanini, kama unaweza avoid, kama unaweza avoid watoi hiyo time, avoid watoi, but pia zoea ngono. Like time ya kuzoea ngono ni ukiwa in your 20s. Ukisikiza wase wengine wanakuambiaga vitu kama sijui oka umefanya hivi usifanye hivi, ati ngoja utengeneze do.
Ati ngoja.
Shida ya kungoja utengeneze do ndio uanze ngono, utakuwa msanashikiwa kama scandals. Ka hizi raya mbili jo ziliniamulia jo.
Kama
Kwanza hii raya inaitwa Rapture jo. You guys jo, like what are friends for you guy?
Eish, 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 eish.
Hii raya inaitwa Rapture imeenda ikasoma article juu ya msee yuko Kisii alitenda tendo libaya.
You guys so
Ila yeye jo inakaa mimi nasoma article like, hey, budo, umecheki jina huyo mtu.
You guys, unajua
You can't do that.
Yeah.
aliintroduce, I think nilikuwa na setup ama nilikuwa na kunywa tiabe. Then akasema, hey, hii story sijui ni akanyama. But vile ali bring up tena tukiset up, niko like, hey, hii story
Yeah.
iko na uzito mgani you guy?
Yeah.
So niliko like at iya nebu angalia jina ya huyu msee.
You guys, so kwa mtu hajasikia hii story jo, kuna raya fulani iko pande za Kisii.
Guy.
Na hii naisema kwa uchungu because Kisii County imekuwa ikisupport Iko Nini for a very long time. Ni Kisii County na Nyamira County, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hii raya jo iko masai za Kisii County, iko over 60 years old jo.
Yeah.
Ilipatikana ikifanya mapenzi na umbwa jo.
Ish.
Doggy style.
Afu iraya jo jina ni inaitwa Frederick Makarios. Frederick was enough. Unajua ingekuwa like cheki, cheki. Yeah. Ingekuwa Frederick Nyang'ao. You see? There could have been very many names. Even Frederick Apoko. You see? You guys, you're Frederick Makarios.
I'm a city.
Kutoka Kisii County.
You guys chunguza hiyo raya.
60 years old.
Labda mnaweza kuwa damu.
Kwenda huko jina yangu damu.
Both of you love bitches, you guys.
Tusikizane vizuri, Damu yangu ni Ouma. That's where it is. Na tukienda mbali kabisa ni Ogada. Yeah. Hizi akina Makarios, hiyo ni jina ya kwanza. Hiyo si jina ya familia. Hiyo si jina ya damu. Alafu another thing, these dudes Makarios has a C, mine has a K. Yes, because I give the girls the K. Yes.
Okay.
So okay, hii dude ilishikwa na dogi, na hiyo ni kitu tunasema like you guy Rapture, uko in your 40s saizi.
Yeah.
What steady ovyo ovyo?
Azizizi.
So raiko 60 itastediaje juu ya dogi?
Si nizo raya umetoka kusema sahii, huyo anaambua wait, wait, wait mpaka sasa akianza ngono ako around 25.
Hazoei ngono. Yeah.
So by the time ako 30 something, unajua ukianza ngono, unajua pia kukatiana ni skill, you guy.
Yeah.
Kuna watu wajui kukatiana because unajua ngono pia zinatoka kwa kukatiana. So hiyo kukatiana ndio inafanya raia ianze kupata nyeti. So ukianza kukatiana ukiwa around 25, ina nyeti utaanza kupata ukiwa around 26, 27, because hapo ndio game yako imeshika. So by the time uko ma 40, you guy, bado hujazoea.
Bado hujazoea.
Ukiwa 60, you guy, unaona bata zinaondoana juu ishasimama.
Yeah. Because it make sense. Mimi nimeshindwa vile Raiko 60.
Juu, hizo vitu like yeah, ukuwa dole nakumbuka hata tukienjoyana ulikuwa inaenda ocha, sa yuko like 12, I think 13 ndio kana kuanga serious. 13, 14, you guy unaangalia ng'ombe uko like yani just walking around.
Okay, hiyo ni wewe, yeah.
No, anything.
Yeah, you have problems.
No, Z.
You guy. No, it's good that you've come out of the animal closet.
I'm not just saying that. I'm not.
It's a,
You guy, usiwache malizie.
yeah.
Si wacha nimalize, you guy.
Sikiza, Racha.
Check you say. Ah, mimi nasema.
You guy.
Cheki.
No,
Ya gay ni closet, si ndio?
Yeah.
Sasa ingine ni kutoka kwa zizi.
Ati what, like
Kutoka kwa zizi.
Kama kutoka kwa zizi.
nakushow.
Unasema ulikuwa unacheki ng'ombe unaona hapana.
No,
Yeah.
Ah, malizia hiyo story. Unacheki ng'ombe unashindwa mbona?
Mama kuligeuka. But I remember us having this conversation.
No. You guys sema we've been attracted to animals.
Ah, fuck off. So, No, We're just saying, like, everything turns you on.
No. Okay. Yeah.
Everything. Unaweza angalia hata shape ya apple. Anything yenye unaona iko like you just want to poke holes into things. You know?
Yeah, Rapture sikiaje? Si animals peke yake. Hata fruits.
Mpaka fruits jo.
Yeah. Do you know you're no longer hiding behind the camera? Do you know people can see you?
Ay, ay, ay,
No, just saying, you guy.
Take it. Like people can see you.
But tu Makarios.
But
Yeah,
Endelea, endelea.
this dude has decided to go back to the name.
You guy.
Hawezi sema huyu Frederick.
Ah, zi, zi, zi. Huyu Makarios manze.
Makarios.
Ukiona mtu anashika dogi, unajua dogi ni security animal. Ni animal ya security. Na dogi ni kitu inaweza kuuma. So kuishika lazima kue dogi pia iko willing kimpa. Dogi iko willing. Juu dogi inaweza kuuma. So inakaa ni dogi alikuwa amekaa nayo for some, ni vile tu yana anasema alikuwa amekaa nayo for some time akaicheki.
Akaona hii tuza tenda nayo.
But dogi,
Alafu unajua shida ya dogi ni nini? Kile hiyo raya ijui. Ulicheki kuna raya ilikuwa na dogi at some point.
Yeah.
Kuzuja dogi dem ndio fanya zinakwama. Sajua. So dogi inakuaga horny, inakuaga ni once every 6 months. Sajua dogi hazihavigi sex for fun kaa sisi, sindio? So with that in mind, kile evolution hufanya ni after ishamwaga nini ushika inaitwa hiyo nyese. Kuna vitu tokea ni kama I think ni ka spikes zinashikilia ile deki. So the whole idea ni every single drop ya sperm itoke jo. That's why kuna raya ilikuwa na dogi jo. Kuziliingia alafu ile kasema 6 months jo sitapata hii kitu. Shaka Ikashikilia jo. So hiyo ni raya ilipataga dogi
Makari.
Mm.
ile time dogi iko on hit, you guy.
Mm.
Hii raya nataka kublame this one wakati. See, you guys, this is scientific
Mko na ujuzi ya. You guys mko na like how dogs work. You guys.
study. You guys, ni scientific study.
Hiyo guy ila inaonekana uko na inside information jo ya kuondoa
You guys
That's why
dogi.
mpaka ati vile ati nakushika na mpaka to the last drop.
Cheki.
Ay, ay,
Yes,
Skiza, why dogs, skiza, why dogs get stuck together when they mate, sindio?
ay. Mm. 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 Mm.
Okay, tell us. Okay.
Dogs get stuck as their final step in the mating process. It's something that nearly all canines do, including wolves and foxes.
Okay. Mm.
During intercourse, a part of the male's dog penis called the bulbous gland swells and prevents him from pulling out. Oh, hii inakuwaga nini nini na miko nafikiri dem ndio nini.
Mm. Mm.
Wakumbe ni the male. The male ndio ina swell.
Mm.
Okay, I don't know why kuna dude lakini ilikwama jo.
Mm. Mm.
Miko nafikiri yeah.
Msikia. Mm.
So kale kakichwa jo aga katika nafura jo, alafu nakatali hapo ndani.
Mm. Oh. Ah, juu mi ile kitu tunajua ni ati nimetoa mingi you guy.
Oh.
Nikiwa Githare.
Au vile kazi imeshikana.
Miti you guy. Fito pa.
Sasa unachiki hiyo kitu like hiyo kuchapa dogi waga ni mbaya.
Mm, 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 mm. Oh, if I mm, mm.
'Cause si hiyo ni vile zina mate jo. Waga ina nini alafu ye. Mimi kwa nafikiri ni the female, kumbe ni the male.
Oh. Ah, you guy.
Kakichwa kanafura jo.
Mm,
Ikilipuka kakichwa kanafura. Sasa haiwezi toka.
mm,
Mm.
So waga ni kitu, that's how nature ime intend, 'cause ina happening once every 6 months.
ah, mm, mm,
Si kama sisi una mama watoto unaweza pinduka tufanye.
mm.
Mm.
Mama watoto leo tunaweza shiriki.
You guy ni after 6 minutes, after 6
Eh, ah.
Alafu unajua kwa zile za leo nimetoka maombi ya Benny Hinn, amesema leo mtoto atapatikana.
hours.
Pinduka tu tuende tushiriki.
Ah, eh, mm, mm.
So kilikuwa naambia se ni zoea ngono mapema.
Mm.
Yeah. Mm,
Like at some point ngono, hiyo fascination na ngono waga inaisha.
Naisha, yeah.
Hizi raya zinaitwa like iya nafikiria ikikam to my ngono history unanijua more than hata hii raya.
mm,
Mm.
Yeah, so you can nakumbuka kitambo vile nilikuwaga nilikuwa naona tu dem, nilikuwa, hii huyu anaweza mfanyia huyu, inakaa mingi inaisha tu. Like siku hizi nikiona dem I never even sexualize them.
Mm.
Inakuwaga ile tu like tutaongea, unajua siko interested like
Mm.
mm,
whether umenyoa hujanyoa hainihusu.
Mm. You at my age?
mm,
Hii 30 whatever 33, and niliretire 35, you guys.
Mm. Mm.
Still had 2 years of hoeing again.
mm,
Mm.
Yeah. So I still had 2 years, and after I retire 35, you guys, it's been a very good journey.
Mm. Mm.
Because sikuwagi worried, because pia another thing gonna happen, you guys, hizo siku ile jo kuenda VCT jo, unaenda VCT kwa umetet ni
mm, mm, mm,
Oh, Isili.
hey, jo.
mm,
Nilikuwa naishaga Isili.
mm,
Alafu sasa shida ilikuwaga ile ni inaitwa nini jo, the counseling process.
mm,
So tell me, what are you going to do if you find out that you're negative? I'm going to continue using protection.
mm,
I'm going to play safe, and I'm going to...
Mm.
And what if you find out that you're HIV positive? Oh, HIV is not a death sentence.
Mm.
mm. Ah, yeah,
You guys, nakumbuka hizo
Kuna
yeah. Mimi nakumbuka kuna moja niliendaga nikiwa na tension because CD ili burst jo you guy.
counseling.
And then sikujua jo.
Na ulikuwa na jangili. Yeah.
Mm.
Ilibaki kale kakitu kamefunga.
Karing.
Karinka kwa juu analenga. Nasikia tu karinka kwa hapo.
Unaenjoy.
Alafu sasa kutokana na hapo nikaanza kufanya investigation.
Mm.
Nikaanza kuuliza raya za kawaida.
Dema kwa.
Kila raya zinaniambia, "Hey, manze jo, tembelea jo kitu, you guy roho ilipiga." Naambia raya jo nilikuwa na manzi. Na kuna vile nilijua kama nishamaliza CD imebust. You guy raya karibu zote.
Mm.
Kaniambia, "Hey, tembelea jo.
Mm.
Enda hata kama ni VCT uanze tu mapema." Na shindo hizi.
Uanze kuanza kumeza ARVs mapema.
Mm.
You guy nilikuwa nimetetemeka.
Mm.
Mpaka naambiwa relax, usikuwe na uoga.
Yeah.
Ya, hiyo naye ilinishtuaga.
Okay, najuaga hiyo
Mm.
Juu hizi
Mm.
cha. Jilo ingiaga hivi unauodhoka ring jo.
nilisikia hizi story za
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Uko tu ile za hii.
Mm.
Eh.
Sasa ni kumbe ni utamu iliongezeka. Alafu najua saa shida waga.
Mm.
Sha notice jo kakipasuka jo.
Mm.
Mademo akaukagi jo.
Mm.
Yeah, yeah.
Sha notice.
So ufeel.
Ni kama yeah.
Mm.
So kitu happen, I think nature vile imetengeneza ile kitu ni inafaa kwa hiyo skin to skin.
Yeah.
Ndio. So ile time ndio skin to skin ana release the juices, you get uko pale, ye.
Mm. Mm.
Serikali endeleeni hivi hivi. Benny Hinn.
Miradi unakubaliana miradi ya serikali.
Yeah, uko zile Benny Hinn pia tafutia Shalini aje wafurahie kama sisi. Inakuwaga hiyo time ya nini.
Yeah.
So mtu nini. So another thing I think to 20-year-old selves ni zoea ngono mapema.
Yeah.
Kuzi kitu inaweza kuletea shida zingine zila make sense.
Mm.
Utakuwa in your 40s bado unakatia, utakuwa in your 60s bado unakatia, like 'cause hata ira ya kushikwa na dogi, hata ingeshikwa na dem uko 60 unadu nini na dem ule ufai kuwa na yeye?
Mm. Ah. Mm. Mm. Ah. Eh, ni.
'Cause at 60 kama unachapa tu madem, lakini ni wale unafaa kuwa nao sawa, lakini at 60 umeshikwa na bibi ya mtu, why?
Mm.
Yeah.
Acheki.
Mm.
'Cause hii pia ni waga kitu moja usahau, raya za Kenya unakonga bibi ya mtu, unakuza bibi ya mtu, raya zimekubali kwenda jela juu umedinya wifi.
Mm.
Unajua
Mm.
Yeah.
hizo like raya mob za
Mm.
Actually unaweza dedition nasema ulikuwa mdingo. Na
yeah.
Kabisa.
wamekubali like life ikuwe taken.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa. And then
So
Another thing also.
unajua ukiwa na do, ama for example kuja upate do na huko umezoea sehemu nyeti. Unajua unaanzaga kuchoma picha mbaya. Unapataga wewe ni buda uko 40 but unachoma kuchoma.
Yeah.
Because sasa unaona ni kama ile do ndio inafanya unapata madem.
Yeah.
Lakini ukweli ni ati ulikuwa upatagi madem kitambo. Mm.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo unachoma kuchoma.
Eh, eh.
Mi sinishaambiaga naonaga raya zikipost zinashare video za porn, zinashare mademo akiwa ndethe.
Mm. Mm.
As hiyo ni kitu nili go through hiyo nikiwa
Ah.
Yeah.
Yeah.
20, nikiwa like in my 20s, nika nini, saizi sitaki kuona, nataka kuona dem iko ndethe kama niko na yeye kwa kitanda,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
tufanye ile kitendo, naishia hapo.
Unajipata unajirekodi kuwa chwani you can.
Mm.
Yeah.
Wanajirekod. Si umeona hata kuna mzae fulani ana trend anakuanga TikTok. Hiyo trend ati sababu ya kuwa hiyo manga madem.
Yeah.
Ushe mcheki?
What was this sijamcheki?
Every time analeta dem kejani. Na unajua kwa ghetto, hiyo keja iko ghetto.
Oh, hapa Kenya?
Eh. Every time analeta dem kwa hiyo keja ana record video jo.
Oh, okay.
Eh.
Oh.
Ako TikTok you guy. Lakini si ngono. Zile tu akiwa ana dance na yeye.
Akidance naye.
Eh. You guy mpaka kuna wasi wanamwambia mzee jo.
Oh.
Ni nini?
Tulia.
Hizi ni sifa za vijana.
Yeah.
Si uongo, every time analeta dem. Lazima niko na mwingine. Nani alisema nimeseeka? Unashindwa. Unashindwa ila haya ni nini?
Yeah.
Eh, jo. And then sasa kuna wazae rika yake. You guy mapava. Sijui wako kwa comment. Hata paka mzee hunywa masiwa. Unashindwa hii ni yeah, but naona ni kama hakudu hivyo akiwa myangu.
Zoya.
Vile mumcheki tu.
Mlicheki nini? Hata imenikumbusha kulikuwa na hii interaction ya MP fulani.
Mm. Mm.
MP alikuwa anaitwa sijui Tindi. Ulicheki ile ka MP fulani kalikuwa kamekosana na constituent.
Azizi, sikucheki. Mm. Mm.
Oh, yeah.
Cheki kitu kama hiyo. Ka MP kako pale like ati
Akiulizwa, yaani ni mheshimiwa ni wewe unaongea hivyo?
Mm.
Yeah, hata hiyo kura si yangu.
Mm.
sihitaji kura yako.
Oh, walisema hivyo?
Sihitaji kura yako.
Yeah.
Oh, nikae mpika wapi you guy? Ndio tukae tukiwa tutaangalia siku ya news, eh?
Alikuwa Mwale. Kalikuwa ni MP wa Mwale ama ni
Panguza rasa na kura yangu.
Oh, Mwale.
MP wa Butere, anaitwa Tindi Mwale. Yeah, anaitwa Tindi Mwale.
Watindi Mwale.
Yeah, alikuwa anatry kunini. So alikuwa amejam sana na huyo dem. Huyo dem ali nini? Alikuwa amemrecord.
Mm.
Apparently Ryan ende kidinya dinya madem ovyo ovyo.
Mm.
Na kitu ndio nasema like that's a phase. Just go through it as young as possible, malizana nayo. Ukiwa much older kuwa more responsible, si ndio?
Mm.
Yeah.
Yeah. Alafu of course tukishatoka kwa ngono, 'cause ngono ndio inakuwaga focus ya msee akiwa myang hapo at the beginning.
Yeah.
Na hii tunabonga with 20-year-old males, eh? Wacha tubongeje the next ni finance. Najua like pesa, pesa.
Yeah, money management.
Mm.
So a letter to your 20-year-old self about money. You get unaambia 20-year-old self nini?
Mm. You guy, kitu naweza mwambia you guy, ni hiyo ni age mtu waga na mseme ni bahati juu uko na energy.
Yeah.
Juu kama mimi nilikuwa naweza piga wera na niende kwa bar na nifike kijani saa 8 na nilale for 3 hours na tena niamke tena nirudi wera tena 8 hours. So hiyo ni time ya kusave. Unajua sikuwa najua importance ya kusave your time. So nikiwa mambao na upuzi you guy, ilikuwa ni sherehe kuruka you guy, kimbizana na hao watu vile inatakikana.
Yeah. Yeah.
But kama unaweza save, save tu.
Pombe. So
Kama kuna vile unaweza save, ukae faa na pombe. Tei, unajua mimi nilianza tei nikiwa mdogo sana.
ulianza tei ukiwa how old?
Juu nilianza tei nikiwa teenage.
How like 15,
Zizi, around 17 hapo.
17? Yeah. Ukiwa bado chuo. Ulipatiwa nini ya kwanza?
Huh?
Ni ya kwanza ulikunywaga?
Nakumbuka kama ilikuwa busa, I think ilikuwa busa, you guy.
You guy.
Eh? Eh.
Jesus.
Eh.
But unajua ni natural. Ni corn. Unajua ile ni corn liquor.
Unajua nilikuwa nakula.
Ni corn beer ama ni corn.
Eh. Nilikuwa nakula kwanza before nikunywe. Tulikuwa tunaikula ka food. Eh.
Oh, nile ukaka sembe.
Eh.
Oh.
Tulikuwa tunaenda ikikarangwa,
Mm.
tunachukua tunachanganya na sukari. Juu githeri kile kuna base mob sana githeri za busa.
Yeah.
So hapo 17 nikaanza kuonja hii ingine machicha, you guy.
Mm.
Juu busa inakuanga tu ni kaa food tu.
Mm.
Raya zinalewa. So by the time hapo niko 18 ndio nikaanza kukata hizi tei zingine.
Gani?
Damn, you get.
Like,
Hizi za kawaida tu makali.
mm.
Acha ulichapa changa life yako ile.
Hey, you guy. Yeah, you guys in you guy.
Oh shit, you get. You guys unafaa kuko. No, kama ulikuwa pastor, ulikuwa pastor wafu ukaacha, ilikuwa mistake.
Hey.
You guys, right now is the time to be a pastor.
Hey. Z yo.
Unajua hivyo?
You guys are
Like mimi naitwa Pastor Francis.
Actually, yeah, you'd charm people.
Yeah. Yeah.
hey.
Pastor Francis.
Eh.
Nilikuwa nakunywa chang'aa.
Eh.
Nilikuwa nafanya ngono bila.
Nakuya busa.
Eh. You guys, chang'aa mpaka iko mpaka na maflavor.
Hata busa, you guys. Mm.
Kuna chang'aa ya ndimu, kuna bikra, kuna ya maji.
Hey, bikra.
Mm.
Bikra ni gani tena?
Me.
Bikra ni yenye kwa maji.
Hiyo ndio ulikuwa unakunywa.
Haya, kuna makonoswa githeri.
Mm. Mm.
Kuna hiyo ni kazi watu hulipwa.
So yako ilikuwa bikra you guy. Ama ulikuwa unapenda ile?
Hey, bikra ni more fire.
Mm.
Hiyo ni more fire, you guy. Hiyo ni raha zile zimekomaa.
Yeah.
Ile raha iko na wife inasema patie moja nitoe mawazo.
Mm.
Unajua hiyo raha zikaagi chini.
No shit wagaje, waga ina, kwa nini lips ukam zinabadilika? Waga inachoma pia
Waga
Because it's pure,
ikiingia.
inachoma msee.
you guy. It's pure alcohol.
Hata ikiingia inachoma.
Alcohol content.
Waga inakuchoma.
Hata chest.
Waga inakuchoma serious. Waga inakuchoma mpaka ikifika kwa tumbo.
Mm.
Because unajua I think haifai kunywa hivyo. Juu ukiwasha inawaka.
Yeah, inakuwa
Juu sana sana.
Me, I've.
ethanol. Ethanol.
Sana sana zile chang'aa zinakuanga bikra, hata si zile zinapikiwa githeri. Mostly waga zinatoka Kisumu na Western. Nyanza, niseme tu Nyanza.
Bikra.
Hizo zinakujaga na mamitungi, you guy.
Mm.
Huko nasikia kuna wale original connoisseurs. So kuna raya zinajua kuitest.
Damn.
Mm.
Kuna watu wako wanga wanalipwa. Yani wameaminika githeri.
So UK unatuambia kuwa huko kwa Wajaluo ndio kuna chang'aa somaye.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.